Karibu kwenye mafunzo ya ujasiriamali na mkufunzi wa kimataifa Sir Wilson William Soli.
Hii ndiyo sabuni yetu kama unavyoona, ambayo tulikuwa tumetengeneza. Hivi ni vipande, na kumbuka kabisa tumechanganya vitu viwili tu, obviously na rangi ndio tukaiongezea.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Sir Wilson Entrepreneurship Class, kama uko online basi ni vizuri sana, lakini pia kama utapata CD hii leo, nina jambo zuri sana la kukufundisha wewe, sabuni ya mche au sabuni ya kipande bar soap. Jina langu naitwa Sir Wilson William Soli, mkurugenzi wa taasisi ya PFT Wajasiriamali Tunaweza Tanzania. Sasa kwenye somo letu la leo ambalo ni jinsi ya kutengeneza sabuni ya mche au bar soap au sabuni ya kipande, tutakuwa na malighafi zetu mbili kuu. Malighafi ya kwanza kabisa ni cholesterol. Cholesterol. Malighafi yetu ya pili ni dye. Naweza nikatamka hivi ukaona kama umechanganyikiwa fulani, lakini nitakuelezea kiundani kabisa kuhusiana na hizi malighafi. Jinsi gani unaweza kupata sabuni? Basically lazima uchanganye vitu viwili, kinachoganda na kinachogandisha. Sasa kwenye upande wa sabuni tunayo cholesterol. Hapa kama ukiangalia utaona imeandikwa Korie. Haya ni mafuta ya kupikia ambayo leo tunaenda kuyatumia kutengeneza sabuni kama cholesterol yetu. Na mafuta haya yanatokana na mmea unaoitwa chikichi, zao la mafuta linaloitwa mawese. Kwa hiyo tunatumia mafuta haya ya mawese. Mafuta ya Korie obviously ni mawese ambayo yametengenezwa vizuri sana. Na hii ni dye. Dye yetu ni nini? Caustic soda. Unaweza kutumia caustic soda au unaweza kutumia majivu au pia unaweza ukatumia magadi soda. Magadi soda nayo pia ni nzuri kwa ajili ya kutengeneza sabuni ya magadi. Basi ni mbili tu, hakuna vitu vingi sana. Malighafi zetu ni mbili tu kama unavyoziona. Tutaenda kutengeneza sabuni yetu, itatoka vizuri sana. Kwa hiyo utakuja kuona sabuni itatoka vizuri sana, lakini kwa sababu tunataka tuweke na maua, kwa hiyo lazima tutakuwa na rangi. Hii ni rangi ya blue. Tutatengeneza sabuni yenye rangi ya blue, kwa maana ya maua yake yatakuwa ya rangi ya namna hiyo. Sasa tunavyo vifaa pia ambavyo tutaenda kuvitumia. Nina kipimo hiki ambacho cha robo, nina shepu yangu hii, sabuni yangu nitaenda kuifyatua kwa kutumia shepu hii hapa, lakini pia ninalo beseni nitalitumia, nina kijiko cha kupimia na kukorogea, lakini pia nina sahani hii ndogo ambayo tutaitumia hapa na maji haya ambayo yako kwenye beseni hili. Vyote hivi ni vifaa ambavyo tutaenda kuvitumia kwa ajili ya kutengeneza sabuni ya mche au bar soap. Sasa tunapoenda kutengeneza tunakuwa na ratio, vipimo. Tunapozungumzia vipimo, maana yake huwezi kuchanganya vitu kiholela. Ukichanganya kiholela hakitatokea. Kwa hiyo katika vipimo tunavyoenda kuvitumia kuna ratio za aina mbili. Ratio ya kwanza tutakayoitumia ni ratio ya kulowekea caustic soda. Hii caustic soda lazima uiloweke. Hii dai unayoiona hapa lazima uiloweke, na unapoiloweka inakuwa ya moto sana, ikichanganywa na maji inatengeneza joto. Kwa hiyo tunaacha inapoa kidogo, tutatengeneza sabuni yetu. Kwa hiyo ratio, andika kama unaandika unaweza kaandika ratio ya kulowekea caustic soda. Utatumia caustic soda kilo 1, lakini utachanganya na maji. Maji utachanganya lita 2.5. Hii ni basic ratio ambayo ukitaka kutengeneza kwa ukubwa utazidisha. Kama unataka kugawanya, kwa maana utengeneze kwa ratio ndogo utagawanya. Sisi hapa leo tutagawanya ili tupate ratio ndogo tu ya kukufundishia wewe. Kwa hiyo hii ni ile ratio ya kwanza ya kulowekea ambayo caustic soda kilo 1 utachanganya na maji lita 2.5 ili tuweze kupata caustic iliyolowekwa kwenye maji. Itageuka sasa, badala ya kuwa kama aina ya chumvi chumvi fulani, sasa itakuwa ni maji. Lakini kuna ratio ya pili ambayo tutaenda kuiona tukishaloweka maji yale ya caustic.
Tutaenda kuchanganya na cholesterol yetu, mafuta haya ambayo ni mafuta ya mawese. Ratio yake andika hii hapa. Ratio ya kutengenezea sabuni yenyewe, utachukua mafuta yanayoganda. Naposema cholesterol, mafuta yote yanayoganda, yanaweza ikawa ya mimea, yanaweza ikawa ya wanyama, mafuta yoyote yanayoganda ambayo unaona haya yanafaa kutengenezea, basi unaweza ukayatumia. Sasa ratio hii utaenda kuchanganya lita 1 ya caustic soda kwa lita 4, kwa lita 4 ya mafuta yanayoganda. Narudia tena, lita 1 ya caustic soda iliyolowekwa kwenye maji utaichanganya na lita 4 hizi hapa, lita 4 ambazo za mafuta yanayoganda. Inaweza ikawa ya mawese kama haya korie, au inaweza ikawa mafuta aina nyingine. Popote pale ambapo ulipo unaweza kupata mafuta mengine, hata kama unapata mafuta ya mbegu za chikichi kwa maana ya mise, yanafaa sana. Haya, tunaendelea sasa, tunaenda kwa vitendo moja kwa moja ili kutengeneza sabuni yetu. Mimi nitatengeneza kwa ratio ndogo sana siku ya leo kwa ajili ya kukufundishia. Kwa hiyo ratio yetu ya leo tutakayoenda kuitumia, nitatumia caustic soda. Kama maji ni lita 2.5 kwa caustic soda kilo 1. Je, maji nusu lita tutaitumia caustic soda kiasi gani? Ukienda ukigawanya vizuri utapata nusu lita ya maji, kwa maana nusu lita kwenye ile lita 2.5 inaingia mara 5. Kwa hiyo na huku pia una divide by 5, yani unagawanya kwa 5. Utapata kwenye kilo moja ukigawanya kwa 5, maana yake utapata gramu 200. Kwa hiyo leo tunaenda kuona gramu 200 zinavyoenda kugandisha lita moja. Lita moja ya nini? Lita moja ya cholesterol ambayo itatokea sabuni ya mche. Haya, twende moja kwa moja kwa vitendo. Tunapima robo ya kwanza, tutaweka na robo ya pili, maana yake ni nusu lita. Kwa hiyo nitapima robo ya kwanza. Sogea karibu watu waone vizuri. Hii ni robo ya kwanza na hii ni robo ya pili, maana yake ni nusu lita. Haya, tunaweka hapa kipimo chetu vizuri. Sasa tunachukua caustic soda ambayo ni hii hapa yenyewe, tutapima pia kama nilivyokuambia gramu mia ngapi? 200. Kwa hiyo kwenye kilo moja tunaigawanya kwa 5. Caustic soda, kumbuka hii ni chemical kali sana, usione hivi, ni kali mno. Ukiangalia ni kama chumvi ya unga, lakini hii ni chemical. Kwa hiyo hata unapoenda kuweka pale nyumbani usije ukafanya mchezo. Usifanye mchezo kwa sababu hii ni hatari sana. Hii ni caustic soda ambayo ni hatari sana. Haya, kwa sababu mwanzo ilishatumika, kwa hiyo sasa tumechukua hii. Hii ni gramu 200 hapa. Tunaenda kuchanganya. Hii ni kitu hatari sana. Wakati unapochanganya hakikisha unakuwa na tishu kama hivi, lakini pia hii ukikoroga inatoa moshi. Nimejaribu kukuelekeza hivi ili uelewe. Utavaa nini? Maski, uvae barakoa. Mimi ninayo ya kwangu hii hapa, nitavaa ili uone, kwa sababu sijaanza kukoroga. Nikikoroga utaona kuna moshi mkali utatoka hapa, kwa hiyo najificha ili moshi usiniumize. Navaa barakoa yangu vizuri kabisa, naanza kuchanganya. Hii ni caustic soda ambayo tumechanganya na maji. Unaona moshi unatokea huu, kuna moshi na joto kali sana. Sogea karibu waone huu mvuke. Huu mvuke unaoona hapa ni joto, yani ni moto. Hii ukishika sasa hivi unaona nimeungua hapa. Yani inakuwa ina produce joto kali sana. Kwa hiyo hii caustic inatengeneza, ikichanganywa na maji inatengeneza Moto kabisa, joto, yani maji haya ni ya moto, kama yanafika kwenye kati ya 80 degree centigrade 70 hivi. Ni makali ya moto, ukimwagia mtu anaungua kabisa haya maji. Kwa hiyo tunapochanganya tunaacha yanapoa kama hivi, tunaendelea kupozesha na ile caustic yetu inayeyuka moja kwa moja. Lengo tupate sabuni ya mche. Unapoenda kuchanganya caustic soda, hakikisha isikudondokee mkononi, kwa sababu hii ni kali sana, na kwa bahati mbaya kama imekudondokea kwenye mwili wako, basi hakikisha umeosha na maji mengi na sabuni, kwa sababu ukiweka maji kidogo yenyewe inahisi kwamba ndio umechanganya, inatoa moto. Ikitoa moto inakuunguza. Kwa hiyo unachanganya kwa uangalifu mzuri kabisa. Sasa tunaenda moja kwa moja kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kutengeneza sabuni yetu. Kwa sababu nimekwambia tutatumia rangi hii hapa. Hii ni rangi tutaitumia kwa ajili ya kutengeneza nakshi nakshi kwenye sabuni yetu. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa, rangi yetu kabla hatujaitumia tutaiyeyusha rangi ili iweze kuchanganyika vizuri. Tunatumia chombo hiki hapa kidogo, kwa hiyo tunaweka mafuta kidogo haya kwa ajili ya kuweka rangi iweze kukolea vizuri. Tumeweka hapa mafuta yetu, tutapima rangi kidogo. Rangi ni wewe mwenyewe unavyotaka, kwa sababu ukiweka nyingi itakoza sana. Mimi nitaweka tu ya kawaida kidogo. Hii hapa kama unavyoiona, hii ni rangi ya blue kama unavyoiona. Lengo langu ni nini? Ianze kuchanganyika vizuri humu, ili baadaye tukienda kuchanganya kwenye uji wetu basi ikolee vizuri, isiwe na mabonge mabonge.
Haya, tunaenda sasa, na wakati wa kuweka utaanza na mafuta yako. Haya, kumbuka ni mafuta ya Korea, usije ukasema labda nimebadilisha. Ni mafuta hayo hayo, ukienda kwa Mangi, kwa Msukuma unayapata. Tunaanza kuweka kwenye chombo chetu, hakikisha chombo kinakuwa kisafi. Mafuta yetu yote tumeyaweka humu.
Sasa wewe ukiwa na kiwanda kikubwa, manake nunua kwa bei ya jumla mafuta mengi, madumu makubwa makubwa ya lita 20 20. Unanunua yale makubwa ili uwe na kiwanda utengeneze sabuni nyingi ya kutosha. Haya, tunaenda tunapima na nini? Caustic yetu. Tunaenda tunapima sasa. Kumbuka ni robo. Caustic robo. Tunaipima hii hapa robo, tunamwagia. Hapa tunatengeneza uji uwe mzito. Huu ni uji ambao baada ya muda kadhaa utakuwa mzito. Ushakuwa mzito, manake unaenda kuganda na inaenda kutokea sabuni.
Basi jinsi tunavyozidi kuendelea kuchanganya, njoo waoneshe hapa vizuri.
Unazidi kuganda kuwa mzito. Kwa hiyo sasa usichelewe sana, ili baadaye tupate jinsi ya kucheza nao vizuri. Usichelewe sana. Kwa hiyo utakachokifanya sasa, tutagawanya uji wetu kidogo kwenye rangi humu. Kwa hiyo tunaweka uji mwingine uwe na rangi ili tupate yale maua yetu. Unaona huu? Vizuri sana. Tupate rangi. Huu uji wetu uwe na rangi sasa. Kumbuka usije ukatengeneza uji ukauacha sehemu, watoto watakuja kusema huu ni uji ambao umepika, watakunywa. Hii ni sumu.
Kumbuka uji unavyozidi kuuacha unazidi kuwa mzito, ukiusahau unaweza ukagandia humu.
Tunaweka kwanza uji wetu nusu. Unaona? Tunaweka nusu ya chombo chetu. Kama unavyoona ni nusu ya chombo chetu. Sasa kinachofuata uji wetu mwingine ni huu. Mimi huu uji nitaumiminia kwanza huu ili nipate kumimina vizuri, kwa sababu tunaenda kuchanganya na ule uji wetu wa mwanzo. Tunaweka humu ili tupate kumimina vizuri, kikombe chetu kitumiminie vizuri, tutengeneze shape nzuri sana. Haya, angalia maua ya solisoli yanavyotengenezwa. Tunaweka hapa, kumbuka unaweka kwa juu sana ili ipite mpaka chini. Juu sana ipite mpaka chini. Kwa hiyo mistari yako inapita mpaka chini kama unavyoona, kama unavyoona, kama unavyoona, kama unavyoona. Hey, inapendeza sana. Tunaenda kuchukua kalamu na kuchora.
Tunachukua kalamu, tunachora maua ya solisoli. Kama nilivyokuambia, soli maana yake ni S. S, S, S. Haya, njoo waoneshe vizuri hapa, wakuzie vizuri waone maua ya solisoli. Haya, wakuzie hapa waone vizuri. Soli, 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 alafu unapitisha katikati na huko hivi hivi, soli, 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 unapitisha katikati na hapa soli, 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 pitisha katikati, soli, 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 pitisha katikati, alafu zungushia kote. Wow! Unaona maua yametokea vizuri kabisa, na sabuni yetu itaenda kutoka hivyo kuanzia huku juu mpaka chini kabisa, utaona. Haya, na huku tumalizie soli, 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 pitisha kati, soli, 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 yani SS hizi, alafu unapitisha kati, soli, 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 pitisha kati, soli, soli, soli. Ni kama mchezo mzuri mmoja hivi. Wow, itatoka sabuni moja nzuri sana. Sasa tunasubiria kama hii sasa utaiacha kama masaa mawili hivi au matatu, basi itakuwa tayari sabuni imejitengeneza. Na sisi tutaiacha hapa hapa, tutakaporejea tena baadaye, basi tutaona vile ambavyo itaenda kutoka sabuni yetu nzuri. Tutakatakata vipande. Ungekuwa karibu ningekugawia kwa ajili ya kwenda kuogea. Hakuna shida, lakini utaiona wewe utatengeneza ya kwako nyumbani.
Mpenzi mtazamaji, basi lile somo letu la sabuni sasa, sabuni yetu imefika masaa matatu manne hivi. Sabuni yetu ni hii ambayo nilikwambia ina maua ya solisoli. Yes. Sasa tunafyatua kwenye chombo chetu hiki. Haya. Safi kabisa. Sabuni yetu tumeifyatua katika chombo chetu hapa kama unavyoona. Kumbuka ile shape yoyote ambayo utaweka ule uji wako ndipo sabuni itatokea, na tutaiona. Naenda kuoshea mikono ili uone povu lake linakuwa namna gani. Kwa hiyo tuikate vipande vipande. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wangu, sabuni yetu hapa nzuri kabisa.
Naamini hata wewe sasa unaweza kutengeneza sabuni ya mche au ya vipande hapo hapo nyumbani kwako. Nunua caustic soda, zinapatikana kwenye maduka ya malighafi yote. Nunua korie kwenye maduka yote ya vyakula, maduka ya kwa mangi hapo, unapata korie. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza sabuni yako mwenyewe. Kama unataka kutumia ni sawa, hakuna gharama. Kama unataka kutumia mwenyewe sawa, au kama unataka kuuza ni sawa, vyovyote vile ni sawa. Haya, mimi nitaenda kuonesha jinsi itakavyokuwa inatoa povu vizuri.
Basi mpenzi mtazamaji wangu, mimi naosha mikono yangu kwa kutumia hii sabuni kama unavyoona. Utaweza kuiona hapa. Je, inatoa povu namna gani? Lengo letu tuangalie, je, sabuni inatoa povu? Sabuni ni hii hapa, nimeweka hapa juu vizuri kabisa kwa ajili unaweza ukafulia, lakini pia ukaoshea vyombo, lakini pia hata kuogea haina shida. Hii sabuni yetu hapa.
Basi mpenzi mtazamaji, naamini unaweza kutengeneza sabuni kama hii hapo hapo nyumbani kwako. Hii ni sabuni yenye maua ya solisoli kama unavyoona, nzuri. Tumetengeneza wote pamoja mpaka tumefikia mwisho. Asante sana. Namba za simu ni 0754 0019 19. Mungu akubariki. Shalom, shalom.